Fresh, sema hiyo familia yako hiyo ndugu yangu, kuwa makini nayo.
Achana na wakwe zangu bwana, twende.
Yaani nini wewe?
Hatimaye yule mtu ambaye alikuwa anatamaniwa mara nyingi sana na babake na Halima ameshakwenda kufahamika, yani Anko Maiti kwa kitendo cha kumpa mimba Halima basi ameakanyaga kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kama nawe ni shabiki ambaye umefurahi sana baada ya kumuona Anko Maiti akijisikia aibu pale ambapo amekamatika mbele ya babake na Halima, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia tuende mwanzo mpaka mwisho. Mwishoni utaniacha comment yako kuhusiana na kitu ambacho nakuja kukujuza kwamba Anko Maiti atakwenda kufanywa nini na babake na Halima, kwa sababu ni kitambo sana babake na Halima alikuwa anamtamani sana huyu mtu ambaye amempa mimba binti yake bila kufuata utaratibu wa kumtolea posa wala kumuoa. Basi ni kitu gani ambacho atakwenda kufanywa? Sasa tunachokifahamu ni kwamba babake na Halima alikuwa anamtamani sana huyu mtu ambaye ameweza kuyakanyaga na kuingia katika ulingo wake. Sasa na hatimaye Anko Maiti amekwenda kufahamika, na tunadhani kabisa kwamba babake na Halima bado hajafahamu kabisa kwamba huyu Anko Maiti bwana si binadamu ambaye amekamilika, lakini kadri muda unavyozidi kwenda babake na Halima atakwenda kufahamu kabisa kwamba huyu mtu si binadamu wa kawaida. Na tukikumbuka pale ambapo babake na Halima alikuwa anampatia Halima ile simu na kumwambia kwamba aende akatoe pesa ili kusudi apate nauli kurudi nyumbani, na yeye akasema kuhusiana na hili jambo niachie mimi hapa. Na muda huo tunaona dhahiri kabisa kwamba babake na Halima yuko serious kwamba kuna kitu kibaya ambacho anataka amfanyie Anko Maiti. Na muda huo huo mamake na KIPESILE anatokea bila kufahamu kwamba babake na Halima kilichomleta hapa si yeye, na yeye anaanza kuleta maneno maneno yake. Na muonea huruma sana mamake na KIPESILE kwa sababu kwa huu upuuzi na kuingilia mambo yasiyomhusu kunaweza kukamgharimu katika kiwango ambacho anaweza kahisiwa yeye ndiye ambaye alimtuma huyo kijana wake Anko Maiti kuja kumfanyia unyama huyu Halima. Lakini pia huku upande wa KIPESILE ni kwamba KIPESILE tuliona kabisa pale mwishoni ambapo babake mdogo amekaa pale nje anajiwazisha na akawa anaongea yale maneno kwamba anamtoroka KIPESILE kwa sababu KIPESILE amekosa nidhamu na kukosa kumsikiliza, na ndio maana anaamua kumwacha, na nyumba ambayo anamwacha nayo basi ni nyumba ambayo ina madeni kila kona na kwamba haijalipiwa kodi, lakini pia hakuna chakula chochote kile. Babake mdogo na KIPESILE alizani kwamba tayari ameshafanikiwa kumkimbia KIPESILE, lakini pia ameyakimbia matatizo. Kumbe KIPESILE alikuwa ameshamfahamu kabisa huyu mtu anavyoondoka ni kwamba anaondoka jumla, na ndio maana dakika za mwisho KIPESILE anamwambia unaenda mbali sana, utawahi kurudi. Na yeye akamdanganya akamwambia muda kama dakika 5 hivi nitakuwa nimerejea. Na muda huo KIPESILE alikuwa ameshafahamu kabisa kwamba babake mdogo ni wapi anaelekea, anaenda kufanya nini na kwa nini. Na ndio maana KIPESILE dakika za mwisho tunamuona amekuja kumtangulia kufika kule ambako yeye babake mdogo na KIPESILE alikokuwa anaenda. Na afahamu kabisa kwamba mashabiki wengi mtakuwa mmefurahi, lakini pia mmecheka sana baada ya kumuona babake na KIPESILE vile ambavyo anashtuka baada ya kumuona KIPESILE yuko kule ambako yeye alikuwa anaenda. Hii inatuonyesha dhahiri kabisa kwamba KIPESILE hana nia mbaya na babake mdogo na KIPESILE, I mean hana nia mbaya na babake, lakini pia anataka kuishi na babake vizuri tu, na anamtaka babake amvumilie kwa muda fulani amalize mambo yake. Baada ya hapo basi KIPESILE ataachana na uchawi jumla. Lakini pia tunakumbuka huku upande wa Anko Maiti bwana, ule muda ambao yeye Anko Maiti alikuwa ameondoka ili kusudi aende akafuate vile vitu ambavyo alikuwa ameagizwa na KIPESILE kwamba kuna mzigo inabidi akaupokee, basi kabla hata huo mzigo hajauchukua, njiani ameweza kukutana na Halima, na muda huo huo babake na Halima akambananisha. Sasa ni nini ambacho KIPESILE atakwenda kumfanya Anko Maiti, kwa sababu tayari Anko Maiti hajaweza kuifanikisha ile kazi ambayo yeye KIPESILE alikuwa amemwagiza. Mwisho wa siku ameweza kubambwa tena kwenye matatizo makubwa sana kwa hili kosa ambalo Anko Maiti amelifanya. Basi amemkosea mama mkuu, lakini pia amemkosea KIPESILE. Kubwa kuliko ni kwamba amemkosea babake na Halima. Kitu gani ambacho Anko Maiti atakwenda kukifanya?
Ili kusudi kuhakikisha kwamba katika makosa haya ambayo amefanya basi anaweza kuepuka katika namna moja au nyingine. Tunaona kabisa Anko Maiti hana namna ya kuepuka kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia katika hili janga ambalo yeye ameweza kulitengeneza. Sijui katika namna gani ambayo Anko Maiti anaweza kaifanya ili kusudi kuweza kusameheka kwa huyu mzee, lakini sidhani kama atakwenda kusameheka. Lakini kuna ili bato la kwamba Anko Maiti yeye si binadamu wa kawaida. Kama huyu mzee akija kufahamu kabisa kwamba huyu si binadamu wa kawaida na huyu ndiye ambaye amempa mimba binti yake, kwa kuna uhakika kwamba binti yake pia atakuwa amebeba kiumbe ambacho si binadamu wa kawaida. Kwa babake na Halima atakwenda kuchukua uamuzi gani baada ya kufahamu kabisa kwamba binti yake amebeba kiumbe ambacho si cha kawaida? Atafanya nini? Ni kwamba naye atachukua uamuzi wa kufanya juu chini usidi ujauzito wa Halima uweze kutoka, au atafanya nini? Lakini pia KIPESILE atamwambia nini babake mdogo baada ya kumuona babake mdogo anakimbia na kwenda kwa yule blaza yake ambaye alikuwa anafahamiana naye kwa muda mrefu sana, na akamdanganya kabisa kwamba eti kule nyumbani wakwe zangu wamekuja na wamedai kwamba wana mgonjwa ili kusudi waweze kukaa pale na kumtibia. Kwa mimi nimeomba nije nikae huku kwa sababu si vema mimi kuendelea kuishi pale na wale wakwe zangu wakiwa pale. Tuandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, wewe unadhani babake mdogo na KIPESILE atamwambia nini KIPESILE, na KIPESILE atamwambia nini babake mdogo na KIPESILE? Comment yako ni ya muhimu sana kwetu, lakini pia la muhimu tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.